Kumekuwa na changamoto kubwa sana ambazo zinatokea na tunazipata, kimsingi zinatuumiza wasailiwa. Changamoto hizi ni kubwa, zimefika hatua zinaathiri mpaka uchumi moja kwa moja wasailiwa ambao ndio wana maisha magumu mtaani, hawana ajira, wanajitafuta kwa kiwango kidogo sana na kupata, lakini wameathiriwa na usaili, wametumia gharama kubwa sana kiasi ambacho wengine wameingia madeni. Sasa ukiangalia utafutaji wetu wa sisi ambao tumekosa ajira mtaani, kwa kweli ni mgumu, ni mgumu mno, kiasi ambacho hata kupata ile shilingi 2000 au shilingi 3000 kwa siku ya kula inakuwa ngumu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameenda kwenye usaili wakiwa wamechukua madeni kwa watu. Mtu anaendesha pikipiki kwa mfano, amechukua ya kipande, anafanya biashara yake pale, anapeleka hela ya kipande kwa bosi, lakini anaamua kukopa pesa ili aweze kwenda kufanya usaili. Hiyo pesa anatoka pale, lakini akiwa bado hajafanyaje? Hajawa selected. Hichi kitendo kinaumiza wengi, lakini bado si hivyo tu, kuna watu ambao wana biashara zao ndogo ndogo zimekufa kwa sababu ya changamoto hii. Wanakoenda kufanya usaili ni mbali, inatumia gharama kubwa, kwa hiyo imeathiri kwa kiwango kikubwa, hasa walala hoi ambao kwa asilimia kubwa hatuna biashara za msingi ambazo zinaweza tukawa tunafanya tunapata kipato. Lakini hapo hapo kwenye usaili, saikolojia, kisaikolojia tumebia affected sana, kwa sababu ukiangalia kwanza ni watu ambao tumekaa muda mrefu nyumbani toka mwaka 2010, toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Kisaikolojia hatuko sawa, kwa sababu hakuna taarifa rasmi ambayo ilikuwa inasema kwamba ajira hakuna toka mwaka 2015. Sasa kama kulikuwa hakuna taarifa rasmi, tulikuwa tunaahidiwa siku fulani ajira zitatoka, mwezi fulani ajira zitatoka, na sisi tumekuwa wavumilivu vijana. Kimsingi hili swala limekuwa changamoto. Sasa tunavyoletewa kwenye interview alafu tunatumia gharama kubwa na mambo mengine mengi tunayokutana nayo kwenye interview ambayo yataelezwa kulingana na makala ambavyo tumeiandika. Kimsingi saikolojia zetu hazipo sawa vijana.